Balozi mwakilishi wa kudumu wa nchi ya Irani katika Umoja wa Mataifa Amir Said Iravani amezionya nchi za Magharibi na waungaji mkono wengine wa Israel dhidi ya kuingilia mzozo kati ya nchi hiyo na utawala wa Kizayuni. Iravani ametoa onyo hilo wakati akifanya mahojiano na chombo kimoja cha habari cha Marekani alipoulizwa kuhusu jibu la Irani juu ya shambulio la Israel dhidi ya taifa lake baada ya Teherani kunyeshea Tel Aviv mvua ya makombora ya balistiki kulipiza kisasi cha damu za viongozi na makamanda wa ngazi za juu wa mlengo wa mukawama. Nikimnukuu Iravani amebainisha kuwa jibu letu litamlenga tu mvamizi. Iwapo kuna nchi itamsaidia mvamizi, itatambuliwa kama mshirika wa jinai na itakuwa shabaha halali ya Irani. Aidha amesisitiza kuwa shambulio la makombora ya balistiki la Jamhuri ya Kiislamu dhidi ya utawala wa Kizayuni wa Israel la Jumanne lilikuwa jibu la lazima kwa vitendo vya kigaidi vya utawala huo katika kipindi cha miezi miwili iliyopita. Balozi wa kudumu wa Irani katika Umoja wa Mataifa amesema Israel inalisukuma eneo la Asia Magharibi katika ukingo wa janga kubwa ambalo halijawahi kutokea. Mwanadiplomasia huyo wa ngazi ya juu wa Irani ameelezea bayana kuwa ushauri wao kwa nchi za Magharibi na waungaji mkono wengine wa Israel katika eneo hilo ni kwamba wasijiingize katika mzozo baina ya utawala wa Kizayuni, ni kwamba wasijiingize katika mzozo baina ya utawala wa Israel na Irani, hivyo wakae mbali kabisa na vita. Hii ni Mzalendo News.